Ndugu mgeni rasmi, wataalamu wa usingizi na ganzi Tanzania tumeamua kuanzisha makongamano haya ikiwa ni sehemu ya kupeana sasisha mbalimbali zinazohusu taaluma yetu katika kuwahudumia wagonjwa, lakini pia kutathmini utendaji wetu na kujadiliana masuala mbalimbali zikiwemo changamoto zihusuzo huduma taaluma hii ya usingizi na ganzi. Ndugu mgeni rasmi, katika kongamano hili kutakuwa na ujumbe maalum na kauli mbiu ya mwaka huu 2024 ni Safe Anesthesia for Reducing Maternal Mortality, yaani usingizi na ganzi salama kupunguza vifo vya kina mama wajawazito vitokanavyo na uzazi. Kauli mbiu hii inawakumbusha wanataaluma wote juu ya umuhimu wa kutoa huduma salama za dawa ya usingizi na ganzi ili kuweza kufanikisha upasuaji ulio salama na kuzuia vifo vya watoto wadogo na wamama vitokanavyo na uzazi. Aidha, ili mambo haya mawili yafanikiwe, viongozi wa serikali na wadau wa afya wanatakiwa kuhakikisha vifaa tiba na madawa ya usingizi na ganzi yanapatikana katika ngazi zote za huduma, kwani ndiyo nyenzo muhimu katika kufanikisha utoaji wa dawa za usingizi na ganzi salama, lakini bila kusahau rasilimali watu. Pia tunatoa wito kwa serikali na watoa huduma za afya nchini kuwatambua na kutathmini kazi za wataalamu wa usingizi na ganzi na kutambua kazi zao kwa manufaa ya wananchi wote wanaohitaji huduma za afya. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na jitihada zetu za kuhakikisha Mtanzania anapata huduma bora na stahiki za afya, bado kuna changamoto zinazopeleka kukwamisha utoaji wa huduma za bora kwa wananchi na kushusha morali ya utendaji kazi katika kada ya usingizi na ganzi. Hivyo, zifuatazo ni changamoto na mapendekezo kwa serikali katika kuboresha huduma zitolewazo na taaluma hii. Ya kwanza, upungufu wa wataalamu wa usingizi na ganzi nchini. Ndugu mgeni rasmi, tunaishukuru serikali kwa kuanzisha kozi ya miezi 6 kwa muda iliyosaidia na kufanikisha kuongeza jumla ya wanataaluma 760 wa dawa za usingizi na ganzi, hivyo kuwezesha kufunguliwa kwa vyumba vya upasuaji vingi nchini. Licha ya utatuzi wa changamoto hii ya uchache wa watumishi, kumeonekana kuwa na changamoto nyingine za ufanisi wa kazi, yani safe anesthesia. Hivyo tunaishauri serikali ili kuongeza ufanisi na usalama katika huduma hii nyeti, ijikite kusomesha wataaluma hawa wa kozi angalau kuanzia mwaka mmoja ili kuongeza muda wa kujifunza zaidi, hivyo kutoka katika stadi za kutosha kuhakikisha huduma inayotolewa ni salama kwa wananchi wetu tunaowahudumia. Lakini pia idadi yetu haitoshelezi. Kwa sasa tunao watoa dawa za usingizi na ganzi angalau mmoja tu kila kituo, jambo ambalo akipata dharura yoyote ya kiafya kituo husika hufungwa ama kurifaa mgonjwa kituo kingine. Mtumishi mmoja kutoa dawa za ganzi na usingizi peke yake pia sio salama. Ndiyo maana miongozo inatutaka angalau wawepo watumishi wawili katika upasuaji. Na hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, labda ningeelezea kidogo. Advocacy yetu kubwa ni usalama wa huduma ya usingizi na ganzi, na vipo vituo vingi wataalamu wanaowaona, kuna wengine wana multitask kwenye vituo. Unaweza ukakuta mtaalamu huyo ndio mfawizi wa kituo, asubuhi analazimika kuwepo kazini, lakini baada ya masaa za kazi yeye huyo huyo anakuwa standby mpaka asubuhi. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo tunaifanya na ambayo inahitaji kutiwa moyo na serikali, na tungeomba muitambue kwa uzito huo. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya upungufu mkubwa wa wataalamu hao, bado yapo maeneo katika sehemu zetu za kazi kwa baadhi ya viongozi kuwaondoa watoa huduma za usingizi na ganzi kutokufanya majukumu yao waliosomewa na kupangiwa majukumu mengine. Na wengi hukumbwa na kadhia hii ni wale wanaogoma ama kushinikizwa kutoa dawa za usingizi ilhali hakuna mazingira salama ya vitendea kazi ambavyo vinaweza kusababisha vifo vinavyozuilika. Changamoto ya pili ni ukosekanaji wa dawa ya usingizi na ganzi na vifaa tiba. Ndugu mgeni rasmi, tatizo lingine kubwa ambalo taaluma hii inakumbana nayo ni ukosekanaji wa dawa za usingizi na ganzi Na hata vifaa tiba vya kuwezesha kutoa huduma salama za usingizi na ganzi. Ukosefu huu unatokana na wataalamu wa dawa za usingizi na ganzi kutoshiriki katika kamati za tiba za dawa, yani therapeutic committee, ambapo ni sehemu pekee ya kutoa ushauri wa aina gani ya dawa ya usingizi zinunuliwe ambazo ni salama. Sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda pia viongozi wetu, yani madaktari wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wakuu wa vituo na watumishi wengine wa idara za upasuaji kuitambua taaluma hii ya ganzi, ya usingizi na ganzi kuwa ni taaluma maalum inayojitegemea na si kila mtu anaweza kuruhusiwa kutoa dawa kwa mgonjwa akalala na kufanya anachohitaji. Hivyo tunaomba taaluma hii iheshimiwe na tupewe kipaumbele katika bajeti ili kukidhi mahitaji yetu. Changamoto ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mfumo wa elimu ya taaluma ya usingizi na ganzi. Kama tulivyoainisha, taaluma hii inahusisha watu wa kada ya uuguzi na ukunga, madaktari wasaidizi na maafisa tabibu, yani clinical officers. Katika mfumo wa elimu tulionao kwa sasa, tunayo shahada ya sayansi ya uuguzi na ganzi, ya uuguzi wa usingizi na ganzi, yani Bachelor of Science of Nursing Anesthesia. Kwa kuitwa hivi shahada hii kuna wanyima fursa watu wa kada ya madaktari wasaidizi na maafisa tabibu kujiendeleza, kwani hii imewapa fursa pekee wauguzi. Hivyo tunashauri na kuiomba mamlaka husika kutengeneza mitaala mingine itakayoruhusu kada zilizoachwa na zenyewe ziweze kupata fursa na kufikia ngazi ya shahada. Aidha, kwa kuwa kundi hili kubwa lililoko mbele yako wamesomea taaluma hiyo ya usingizi na ganzi kwa ngazi ya cheti ambayo haitambuliwi kimuundo, tunaiomba wizara husika kwa kushirikiana na serikali na mtaala wa advanced diploma na kuruhusu wanataaluma wenye sifa waweze kupata fursa ya kujiendeleza kitaaluma na hatimaye waweze kutambuliwa kimuundo. Changamoto ya nne ni kukosekana kwa ukarabati wa vifaa tiba. Aidha, tunaishukuru serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa manunuzi ya vifaa tiba ili kuboresha huduma ya afya nchini, lakini pamoja na uchache wa vifaa ama mashine za dawa za usingizi na ganzi zilizopo, bado hakuna bajeti ya kuvifanyia ukarabati, yani service. Lakini pia hakuna bajeti ya mafundi wa kuweza kufanyia vifaa hivyo ukarabati, yani biomedical engineers wa kuweza na kwa muda sahihi. Hivyo serikali inajikuta ikiingia katika hasara baada ya vifaa hivi kuharibika na kutofaa kwa matumizi tena. Hivyo tunaishauri serikali kuongeza ajira kwa mafundi wa vifaa tiba, yani biomedical engineers, angalau mmoja kila halmashauri, ili kurahisisha ukarabati wa vifaa hivi kwa wakati na kuepushia serikali hasara inaweza kuzuilika. Changamoto ya tano ni ukosefu wa mafunzo kazini. Ndugu mgeni rasmi, taaluma yetu haipo kwenye mipango ya wizara ya kuwezesha mafunzo mbalimbali ya muda mfupi, yani refresher course. Hivyo kuwafanya wanataaluma hawa kukaa kazini mwaka mzima bila kupata sasisha zozote zinazohusiana na taaluma yetu, hasa katika kipindi hiki cha mapambano ya kupunguza vifo vya watoto wachanga na mama vitokanavyo na uzazi. Tunaomba nasi tuwekwe katika mipango ya mafunzo mbalimbali, kwani itasaidia kuboresha huduma hizi. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na chama kuamua kuanzisha kongamano hili kwa mwaka, bado wapo baadhi ya waajiri wanakuwa wagumu kuwaruhusu wataalamu hao. Kwa hiyo kupitia mkutano huu tutaomba waelekeze, na hasa wakurugenzi huko kwenye halmashauri. Tumekuwa tukipata tabu viongozi kutumia nguvu ya ziada kuwasiliana nao moja kwa moja kuomba waruhusu, lakini ni kwa sababu yawezekana taaluma haijapewa kipaumbele, na wakati mwingine wanajibiwa majibu marahisi tu kwamba hakuna bajeti ya namna hiyo. Sasa kwa sababu hawa wako chini ya wizara yako ya TAMISEMI, tunaamini liko mikononi mwako Mheshimiwa mgeni rasmi.
Kadhalika, tunaomba uendelee kuwahimiza viongozi wa kisiasa kutumia vyombo vya kimaadili vya kitaaluma vilivyowekwa na serikali katika kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya wanataaluma pindi inapotokea changamoto ya kimaadili na kitaaluma, badala ya kutumia nguvu zisizoendana na taaluma au mazingira husika, kwani baadhi ya maeneo ya kazi tunafanya kazi katika mazingira magumu. Lakini licha ya ugumu hatujawahi kuacha kufanya kazi ili kuwasaidia Watanzania licha ya changamoto ya mazingira ya kazi tulionayo.
Kwa hiyo ninachowasihi wataalamu wa ganzi na usingizi waendelee kufanya kazi zao kwa kufuata maadili ya kazi zao na ya kitaalamu zaidi, na pale inapojitokeza tatizo ambalo liko juu ya uwezo wao kuhusu mgonjwa, basi na kama wananchi watalalamika, basi mtaalamu asipate hofu, haki itatendeka, kwa sababu zinaundwa timu za kiuchunguzi ambazo zinakuja kuwafanyia clearance, kusema kwamba mtu huyu hakufanya hili tatizo. Kwa hiyo wasipate hofu pale wanapoona labda kamati zinaundwa au mtaalamu anakuwa amesimamishwa. Kusimamishwa kazi ni tofauti na kufukuzwa kazi. Masuala ya muundo hayo wa utumishi wa umma, wamesema wataalamu waliopo wao ambao wana certificate hawatambuliki, lakini hilo ni jambo ambalo sasa hivi Wizara ya Afya kwa kushirikiana pia na Ofisi ya Rais TAMISEMI wanashughulikia masuala ya miundo ya kiutumishi kwa kushirikiana pia na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwenye masuala ya miundombinu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho miundombinu ni kipindi ambacho masuala ya watumishi mbalimbali hasa kwenye miundo yao ya kiutumishi yanafanyiwa kupitiwa vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba nao wanapata haki zao. Kwa hiyo wameomba kwamba angalau ianzishwe kozi ya advanced diploma ili hao wenye certificate waweze kuenda kwenye hiyo kozi ya advanced diploma ili na kozi ya advanced diploma ambayo ndio inatambulika kwenye muundo. Kwa hiyo hili tumeelekeza na tumeshauriana na Wizara ya Afya, na Katibu wa Wizara ya Afya atamwelekeza mkurugenzi wa Wizara ya Afya anashughulikia masuala ya mafunzo, atakuja hapa siku ya kufunga haya mafunzo ili awaelekeze vizuri zaidi nini cha kufanya na wakubaliane zaidi.